Dadangu,
Kama unavyoona mdogo wangu, hali yangu ilivyo ndo kama hivi. Yaani hapa yenyewe mdogo wangu, natamani hata nikubandikie chai uweze kunywa, lakini humu ndani kwangu kuna maji tu.
Dadangu, hata usiwaze, mimi sijafuata kula hapa, nimekuja tu kuangalia hali yako naendeleaje.
Kama unavyoona, na hapa shemeji yako hajaniachia chochote.
Hata usiwaze, hapa na chochote kitu mimi nikupe hichi kitakusaidia.
Asante sana mdogo wangu, Mungu akubariki, akuzidishie palipopungua.
Basi sawa dadangu, ila chonde chonde usije ukaja kumwambia shemeji kama nimekupatia hiyo hela, maana si unajua wanaume walivyo, ukimpa tu msaada mmoja anaanza kuona kama umemdharau.
Usijali mdogo wangu, siwezi kumwambia.
Mimi niondoke, si unajua tena ikae kazi za magari, alafu tena mimi naenda Kariakoo.
Ah, sawa mdogo wangu, nashukuru pia.
Haya, sawa.
Tamani nikutunze, tamani nikubebe mwanangu, daima nikulinde, nikufunze wewe. DNA, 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 DNA.
Angel, ina maana umeshindwa kabisa hata kuingia ndani?
Nilitaka niingie ndani lakini mdogo wangu alikuja.
Nani? Kishkudu?
Huyo huyo.
Basi sawa. Na nilipotoka huko nilipoenda mimi nimekosa hicho ambacho nimeenda kukitafuta. Sawa. Lakini wakati narudi nilikutana na John. Nikamwambia kuwa anauza vile viatu vyangu ambavyo nilinunua wiki iliyopita. Hivyo basi ngoja nikavichukue ili nimpelekee.
Hansi, kama una akili ya kuuza kitu ndani utafanya siku nyingine. Manake mdogo wangu alipotoka hapa kaniachia kiasi kidogo cha fedha kinaweza kutusukuma leo na kesho. Na pia aliniambia nisikwambie.
Ina maana Kishkudu alikupatia wewe pesa?
Ndio, na ametoka hapa kama sio dakika 2-3 mmepishana.
Na alikwambia anaelekea wapi?
Aliniambia anawahi barabarani kupanda gari. Manake ana haraka kwenda Kariakoo, si unajua kule. Inabidi awahi.
Basi sawa. Nakuja sasa hivi, sawa? Shemeji, kwanza asante kwa ulichokifanya. Na huo ndo binadamu, kusaidiana katika maisha. Hivyo nashukuru sana.
Asante ya nini shemeji?
Najua nilitoka kwenda kazini na hali uliyoikuta ndivyo kama nilivyoiacha. Hivyo shemeji yangu, asante sana.
Asante ya nini shemeji?
Najua ulichokifanya ni kitu kizuri sana. Hivyo ndio maana nikaanza na asante. Kitu ambacho kinampendeza kila mtu katika maisha. Sawa.
Angel naye ajua hata kukaza.
Hapana. Hata ungekuwa wewe usingekaza. Kwa sababu binadamu mnaposaidiana unatengeneza nafasi katika jamii kuaminika. Sawa. Na hata niliporudi nyumbani ndugu yako alishindwa kabisa kuvumilia, kwa sababu alimwambia asiniambie kuwa wewe ndio umetoa ule msaada.
Basi sawa shemeji yangu, hata usiwaze. Muda wote na saa yote ukiwa na shida, we niambie, nikiwa na chochote kitu mimi nakusaidia.
Ah, shemeji. Kuna kijikazi nilikuwa natakiwa nikakimalizia. Lakini kwa mawazo yalikuwa kabisa. Lakini kwa sasa niko na amani.
Basi sawa.
Sawa.
Litamani nikutunze, litamani nikubebe mwanangu, daima nikulinde, nikufunze wewe. DNA, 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 DNA.
Halo. Nakuja, nakuja, nakuja. Angel. Angel.
Mwili wote ganzi, moyoni simanzi, si wa leo si wa kesho, nipo nipo tu.
Angel.
DNA wanarogana, DNA watu wabaya, DNA, DNA wanarogana, DNA watu wabaya, DNA. Litamani nikutunze, litamani nikubebe mwanangu, daima nikulinde, nikufunze wewe.
Shemeji. Shemeji. Shem.
DNA, DNA, DNA.
Habari yako shemeji?
Salama za kwako.
DNA, DNA.
Shemeji vipi? Mbona mawazo?
Ni kweli shemeji yangu. Lakini hilo sio tatizo kwa upande wangu kwa sababu mimi ni wa kiume. Ila kinachonipa mawazo ni kuhusu dada yako.
Dada yangu kafanya nini tena?
Hakuna kitu alichofanya.
Ila kuna tatizo kwa siku ya jana nilimpata. Wakati nilikuwa nikiendelea majukumu yangu hapa kijiweni, nilipigiwa simu kama majira ya saa 6 hivi, na taarifa zilifika kwamba dada yako amedondoka.
Yaani huo ugonjwa wa kudondoka sio wa jana wala kesho.
Sawa, lakini si unajua hali yake ni mjamzito yule.
Nalijua.
Basi nashukuru kwa taarifa, ila kitu ambacho nilichukua nakijua kwa wakati ule, nilimchukua na kumwaisha hospitali, na daktari akaniambia kwamba tukifanya mzaha tunaweza tukampoteza.
Ushauri shemeji yangu, yaani dada yangu umzingatie kwenye matunda na mboga mboga za majani.
Haswa. Hilo pia daktari alilizungumzia, na nakuahidi tu mimi nitalifanyia kazi, kwa sababu sipo tayari kumpoteza dada yako. Wewe mwenyewe si unajua kwamba unakaribia kuitwa mama mdogo sasa.
Nafurahi sana kusikia hilo. Basi sawa shemeji, subiri mimi niondoke maana muda huu sasa.
Basi sawa, mimi nilikuwa nasubiria pikipiki kwa ajili ya Dewaka. Kwa hiyo itakapofika mimi nitaendelea na majukumu yangu ili nipambane kwa ajili ya kupata chochote kitu.
Haya sawa.
Mwili wote ganzi, moyoni simanzi, si wa leo si wa kesho, nipo nipo tu. DNA wanarogana, DNA watu wabaya, DNA DNA wanarogana, DNA watu wabaya, DNA. Litamani nikutunze, litamani nikubebe mwanangu, daima nikulinde, nikufunze wewe.